Tarehe 12 mwezi wa tano ikiwa ni siku ya wauguzi duniani, wauguzi wa zahanati ya gereza Msalato iliyoko jijini Dodoma chini ya uongozi wa gereza hilo hawakubaki nyuma katika kuikumbuka siku hiyo. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yaliyofanyika maeneo ya zahanati hiyo, mkuu wa gereza Msalato, mrakibu mwandamizi wa magereza Dedani Bilalo Lwamnana, aliwaambia wauguzi hao ya kwamba licha ya changamoto kadhaa walizonazo ambazo ni kwa dunia nzima, lakini hawana budi kufanya kazi kwa upendo, haki na kufuata maadili.
Changamoto ambazo zimetajwa hapa zipo kila kona. La msingi tujaribu kuzichukua na kuzifanyia kazi kwa viongozi wenzangu, jaribu kuzifanyia kazi. Hiyo changamoto ya upungufu ya manesi nadhani ni worldwide, ni worldwide, lakini tusiishie kusema worldwide, lazima na sisi tuzipeleke au tuziwasilishe sehemu husika ili changamoto hiyo tuweze kuona namna gani inaweza ikatatulika au ikapungua. Lingine ni mambo ya kuthaminiwa. Unajua, unapotoa huduma it happens, mgonjwa umemhudumia, lakini anaweza akakuona hujamtendea haki. Lakini labda ni waase manesi pamoja na wale wengine ambao sio manesi lakini mnahudumu hapa, labda tendeni haki, tendeni haki. Hata Mungu atajua kwamba umetenda haki. Yule ambaye anapata huduma, kama umetenda haki, hata Mungu naye ataona. Lingine labda mimi nipende kuwaomba vile ethics za kiutabibu, za kinesi, za kila kitu, kila mtu na huduma yake alipo. Hebu jaribuni kuzifuata. Jaribuni kuzifuata. Mambo mengine, changamoto nyingine ambazo ameziaddress doctor, tutazifanyia kazi nikishirikiana naye.
Naye kwa upande wake mganga mfawizi wa zahanati hiyo, mrakibu wa magereza Absalam Juma Mpamba, awali akimkaribisha mgeni rasmi, alianza kwa kuelezea majukumu ya wauguzi huku akionyesha mafanikio yaliyopatikana kutokana na huduma zitolewazo na kada ya wauguzi katika zahanati hiyo.
Hospitali bila wauguzi ni sawa na gari bila injini. Tunapokuwa sisi tunatoa matibabu ya aina yoyote, nurses ndio wanaendelea na kila kitu katika kumhudumia mgonjwa. Mazingira ya manesi wanaofanya kazi ni mazingira ya hospitali na maeneo mengine ambayo atahusika kwenda kutoa huduma endapo atahitajika kwa wakati kulingana na dhima inayokuwepo kwa wakati huo. Na hasa nesi wanatakiwa wafanye nini? Tunatakiwa tuwe na upendo na watu kwa sababu tunatoa huduma kwa watu. Tunatakiwa tuwajali wagonjwa kwa sababu tunahitaji kuwahudumia ili wapone. Lakini tunatakiwa tuwe na lugha nzuri kwa wagonjwa ili mgonjwa aweze kupata faraja. Lakini pia kuwapenda wateja wote. Hutajali huyu ni wa aina gani wala nini. Hilo ndo linakuwa sasa utekelezaji wa ile dhima ya kusaidia inapokuja. Usijali unayemhudumia huyu ni wakati gani, kwa sababu hata wewe hujui ni siku gani utakuja kupata shida ukasaidiwa na watu wengine. Pande sikuwepo kama wiki 6, almost mwezi na wiki 2. Hawa niliowaacha wameweza kuwatibia wagonjwa wa bima peke yao kwa mwezi wa 4, wagonjwa 286 peke yao. Naomba tuwashangilie. Wagonjwa wa kesi wa ambao ni wa keshi 104. Ni idadi kubwa, napaswa niwapongeze sana, wamefanya kazi kubwa sana. Mwezi wa tatu ilikuwa ngapi? Mwezi wa tatu wafanya ni wagonjwa 291. Huu mwezi wa tano tunaenda nao sasa hivi, yani tangu tumeanza tarehe 1 mpaka leo tuna watu 70. Kwa maana hiyo kituo chetu kinapendwa na wakifika wanapata huduma, na sisi hapa huduma zetu ni hii. Ukinikuta mimi huduma utakayopata ni sawa na ukuta Omari na mwingine na mwingine. Ndio maana hata wakati kipindi sipo, angalia watu waliofanya kazi hapa, na hawa ni wa bima peke yake. Na afande, mtu anayekuwa na bima yake, unajua anaenda sehemu ambapo anajua napata dawa, napata vipimo, Na naondoka nikiwa na kila kitu. Tofauti na hapo hawaji. So it means hivyo vitu vinakuwepo, ndio maana watu wanaweza kufanya, wanaweza wakaja. Hizi ni takwimu tu. Na sijui, nafikiri mwezi wa 4 tunadai kama milioni 3. Madai. Hii ya mwezi wa ngapi? Sasa keshi tu afande mwezi wa 3 sikuwepo. Keshi mwezi wa 3 923,800. Aprili keshi 466,500. Huu Mei tangu tumeanza tarehe 1 mpaka leo 168,000. So it means tunakuwa na watu wanafanya kazi.
Je, wauguzi wenyewe, maafisa na askari wengine waliohudhuria katika maadhimisho hayo walikuwa na yapi ya kusema?
Kwa kifupi, ufupi niliopata kutoka kwa dokta, kazi yenu inataka ushirikiano mkubwa sana. Msiposhirikiana hamwezi kufanya haya yote yaliyosomwa hapa. Niwaombe muendelee kushirikiana, lakini mwisho kabisa muwe na lugha ya upendo.
Kwa hiyo yani nyie kwa kweli naona mmefundishwa, mmeweza, ndio maana mnaendelea kufanya kazi. Niwapongeze kwa hilo na niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya. Muendelee kwa moyo wa upendo, maana upendo ndio kila kitu. Kama huna upendo, hata yule mgonjwa unaona kama anakukera yani. Kwa hiyo mimi nawapongeza na naomba mkaze bidii.
Sisi kama zahanati tunawaahidi kwamba sisi tuna ushirikiano wa kutosha, ndio maana mapato yanayopatikana, ndio maana wagonjwa wanakuwepo na wanapenda hichi kituo.
Kiukweli sijui hata niseme nini kutoka ndani ya moyo wangu. Sijui kuishi sehemu yenye amani kama hapa. Nina wiki moja lakini kama nina miaka 100 hapa. Nimepokelewa vizuri kuanzia gerezani mpaka hapa. Nimepangiwa majukumu yangu. Yaani nina amani, nafurahia kuwepo hapa.
Labda ningewasisitiza wafanyakazi wenzangu, kwa sababu tukisema sisi watu wa hospitali na watu wa gerezani, kitu kikubwa tunachohitaji ni coordination ya utendaji wa kazi, kwa sababu muda wote natakiwa kuwa responsible. Kazi yetu ya msingi sisi kama askari ni kuhakikisha mfungwa asitoroke, na tunaposema mfungwa asitoroke ni kuanzia afya za askari na wafungwa wenyewe.
Naitwa AB 3395 Staff Sergeant Godfrey, ndio mhasibu wa gereza. Kwa niaba ya mkuu wa gereza na watumishi wenzangu, nashukuru sana watumishi wa zahanati kwa mlichokifanya leo. Ni kitu kizuri, pia kinaweka kumbukumbu kwamba ilikuwa siku fulani tulikaa hapa pamoja tukapongezana. Nashukuru sana.
Maadhimisho hayo yalihitimishwa kwa wauguzi hao kumwomba mkuu wa jeshi kukamilisha ujenzi wa hospitali kubwa ya kanda ya jeshi la magereza, huku wakimwomba mkuu wa nchi kuwekeza kwa wauguzi kutokana na kauli mbiu ya siku hiyo mwaka huu.
Kwa niaba ya wauguzi wa magereza Tanzania kupitia zahanati ya Gereza Msalato, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mkuu wetu wa Jeshi la Magereza Afande Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee kwa kutuboreshea maeneo yetu ya kazi, kwa kutujengea vituo vya afya mbalimbali katika magereza yetu nchi yote Tanzania, pamoja na vifaa tiba ambavyo vinaendelea kupokea na dawa. Pia tunaomba aendelee kutuboreshea kumaliza ujenzi wa hospitali ya kanda ya kati, hospitali iliyopo Dodoma, makao makuu ya jeshi Veyula. Tunamwombea kwa Mungu afya njema ili aweze kukamilisha zahanati hospitali hiyo kubwa itakayosaidia watu wengi, ambapo kwa sasa imefikia katika kiwango cha linta. Pia tunaomba kufuatia siku hii ya wauguzi duniani inayoongozwa na kauli mbiu inayosema wauguzi sauti inayoongoza, wekeza kwenye uuguzi na heshimu haki, kulinda afya kwa wote. Ombi letu kwa mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaomba kama kauli mbiu inavyojieleza, awekeze kwenye uuguzi na ukunga kwa kutuwezesha, kwa mfano kwa vitu kama vifaa tiba, maslahi bora kwa wauguzi na vitu kama hivyo ambavyo wauguzi wanazitegemea sana kwa maendeleo ya nchi yetu.
Siku ya wauguzi duniani huadhimishwa kila tarehe 12 mwezi wa tano kila mwaka, ikiwa ni kutambua mchango wa huduma zitolewazo na wauguzi, na mwasisi wake mkuu ni ndugu Florence Nightingale, raia wa Italia Aliyezaliwa mwaka 1820. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.